Na utabaki kuwa Mungu siku zote maishani mwangu.
La, safari ya mbinguni si mchezo.
Umeniinua kutoka chini, umeniketisha na wakuu, umenifungua vifungo Baba, kuondoa mikosi nuksi.
Yaani makwazo ni mengi, majaribu mengi, watu wanakuvunja moyo kweli, pasipo maombi.
Ndio maana leo Wisdom ninaimba, lakini safari ya mbinguni ni kama safari nyingine, haifananishi na safari ya ndege, meli, treni, basi, bajaji, bila kusahau pikipiki almaarufu bodaboda, na tuvuke boda fike mbinguni kwa jina la Yesu.
La, nikikumbuka Abednego, Shadrach, Meshaki walitupwa katika moto la moto, lakini walisema hatumwachi. Nikikumbuka Paulo na Sila wametandikwa viboko wakatupiwa gerezani, lakini waliendelea kumtukuza Mungu na kumsifu. Saa 8 ilipofika milango ya gereza ikafunguka.
Kwa hiyo ndugu yangu, usikate tamaa ya kutia moyo Mungu leo.
Ndugu yangu unayesikiliza au unayeangalia video hii, kaza mwendo ili siku moja tumlaki Bwana Yesu mawinguni.
Yesu anaweza. Matatizo unayoona sidhani anaweza. Anaweza.
Safari ya mbinguni si mchezo wala silele mama. Wisdom nimetoka mbali. Mungu kanitoa chini, kaniketisha na wakuu. Amenitoa mavumbini. Nilikuwa ni mtu wa hali ya chini. Angalia Mungu leo kaniinua. Ninasema ni asante, ila si kwa ujanja wangu, si kwa akili yangu, wala si kwa ufahamu wangu, bali ni kwa neema yake. Ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu. Siwezi kujidai kwa lolote, kwa lolote. Nakushukuru Baba mbinguni. Nitakutumikia katika ujana wangu, katika maisha yangu, sitakuacha. Asante Baba mbinguni, ninakushukuru. Mpenzi mtazamaji wa video ya safari ya kwenda mbinguni, usikate tamaa, kaza mwendo, usivunjike moyo. Mbaya yako ya leo ni ushuhuda wako wa kesho. Songa mbele, songa mbele, pasipo maombi na neno.